Akatoa mfano wa watu wawili waliopanda kwenda kuomba hekaluni. Wa kwanza Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Lakini Farisayo aliomba na kujisifu. Yesu akatoa mfano wa watu wawili waliopanda kwenda kuomba hekaluni. Wa kwanza Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Lakini Farisayo aliomba na kujisifu, akisema, mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi na wazinzi. Kama mtu huyu nafunga mara mbili kwa juma na tena ninatoa fungu la kumi. Akisema, mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi na wazinzi. Kama mtu huyu nafunga mara mbili kwa juma na tena ninatoa fungu la kumi. Mtoza ushuru naye alisimama kwa umbali, akaomba akisema, E Baba yangu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi, e Baba yangu wanijua. Mtoza ushuru alisamehewa dhambi zake. Mtoza ushuru naye alisimama kwa umbali, akaomba akisema, E Baba yangu, niwie radhi, mimi ni mwenye dhambi, e Baba yangu wanijua. Mtoza ushuru alisamehewa dhambi zake. Akaenda kwa furaha kwa kusamehewa makosa yake yote yakaondolewa. Sisi tusihukumu wale wengine, wala tusijisifu kwa lolote. Akaenda kwa furaha kwa kusamehewa makosa yake yote yakaondolewa. Sisi tusihukumu wale wengine, wala tusijisifu kwa lolote.
Yule ajikwezaye hatadhiliwa, na yule ajidhilie hatakwezwa. Yule ajikwezaye hatadhiliwa, na yule ajidhilie hatakwezwa.
Maana Mungu wetu hadhihakiwi, nyenyekea mbele zake akuinue. Maana Mungu wetu hadhihakiwi, nyenyekea mbele zake akuinue.
Yule ajikwezaye hatadhiliwa, na yule ajidhilie hatakwezwa. Yule ajikwezaye hatadhiliwa, na yule ajidhilie hatakwezwa.
Maana Mungu wetu hadhihakiwi, nyenyekea mbele zake akuinue. Maana Mungu wetu hadhihakiwi, nyenyekea mbele zake akuinue.
Mbele zake akuinue,